Ila mimi nachotaka nikwambie mimi
Afu kuna watu wanahisi kama rahisi hivi, wanasema nimesikia hata ujumbe wa King Mo hapa, Mohamed Madeni anasema kuna muda mpira bahati bwana.
mpira sio bahati. Kama ingekuwa ni bahati, yeye ndugu yangu huyo.
Huyo mnyama afu mnyama huyo.
Huyo mnyama kama mnyama.
Yaani huyo mnyama asubuhi mpaka jioni.
Sema sio mnyama sasa hivi kashakuwa paka yule.
Unyama hana tena.
Mnyama aweza akawa hivi akangolewa na Azam. Kitu cha kwanza unaenda kupigwa na Azam. Huyo mnyama tena. Mnyama anakwenda kupigwa mtu lambalamba. Huyo mnyama katokea wapi?
Alafu sasa hivi nimeambiwa
Mnyama anakimbizwa na mawe. Mnyama anauawa na silaha. Sasa hivi anakimbizwa na mawe.
Yale mnyama alikujeruhi.
Alimjeruhi. Hasa alivyonijeruhi akachukua nini?
Heshima tu mjini hapa.
Heshima gani?
Yule anatamba.
Heshima mimi ndo mwenye heshima kwa sababu gani nataka nikwambie?
Ubingwa bila kumpiga mtani.
Watu unaambia kwanza Mtwara huko wamefunga barabara, wanamsubiri mtu anayeitwa Yanga. Sio kumsubiri kunipiga eti kwamba wewe unipige ufurahi. Unajua katika utafutaji, utafute upate mafanikio, sio tafute kwa umbea. Na maana mnyama yeye alikuja kwangu kuleta umbea. Sioni kama alichoniumiza kwa sababu mimi na furaha. Haya, kanipiga sasa hivi nani mwenye furaha?
Kwa hiyo maokoto hajapata.
Haya nauliza swali. Kanipiga. Haina maana mwenye furaha sasa hivi mji huu nani?
Mo Madeni jibu.
Mnaomba mnijibu.
Nani ana furaha?
Nani ana furaha?
Robo finali mara 4 na hii nani ana furaha?
Ina maana mtoto wangu tangu mimi namzaa kwanza mpaka sasa hivi anasikiaga Simba tunatoka kiume, kiume, kiume. Ndio juzi akaniuliza baba, hivi kiume ni nini? Nikamwambia labda kwanza niende kuuliza Kasiga ndo anaweza kaniambia hivi kiume ni nini?
Kutoka kiume. Yaani umepambana sana yani.
Kupambana vipi sasa?
Afu ukashindwa kufanikiwa.
Sasa ndio kiume ile.
Hiyo ndio kiume.
Kwamba umetoka kiume. Sasa jana watu wameshinda kiume. Yaani kutoka
Yaani hiyo kiume yani kwa kawaida yani.
haikuwa kawaida vipi?
Yaani jasho limetoka
Kwa mimi unavyoenda kutafuta
kila mwaka sasa.
yani.
kwa kila mwaka.
Ndio hivyo.
Dogo mpaka sasa hivi ana miaka 4. Kwa hiyo hajajua, anataka ajue tafsiri ya kiume. Wewe ukiniambia kwamba kupambana, unapambana sio kuona mafanikio. Yaani ibda kila siku unafanya kazi hata kitanda hauna cha kulalia. Sasa inakuwaje kwamba sasa hiyo ni kiume?
Sio kiume hiyo.
Hiyo ni kibwege tu.
Yaani unajua.
Wewe ibda vipi?
Kwa hiyo.